Jaso. I'm here for you, Jaso. Ile agano ulilonipa tayari nimeshalitimiza, mkuu wangu.
Unasema umetimiza agano wakati yule mwanamke ambao umemchukua ni mke wa mtu.
Mbona sikutambua hilo kama ni mke wa mtu?
Kwa kitu ulichokifanya, adhabu hii inabidi ufe.
Hapana Jaso, sistahili kufa kwa wakati kama huu Jaso. Naomba uniondolee hiyo adhabu ya kifo.
Inabidi muangamize yule mwanamke, atoweke kabisa katika uso wa dunia. Hiyo ndio hukumu.
Hakika nimekusikia na nitafanya kama utakavyo, mkuu wangu. You are the god of all devil, Majaso. Malia, nyumba hii nilijenga ni kwa ajili yako, nikitambua fika kabisa kwamba utakuwa ni mke wangu katika maisha yangu, lakini nilichokuwa nikifikiria ni kimeenda tofauti kabisa. Why hukuniambia kwamba wewe ni mke wa mtu tangia awali? Nimejitoa, nimegharamika kwa ajili yako, nimekutoa mbali mpaka huko hapa, alafu kumbe wewe ni mke wa mtu. Adhabu yake ni wewe kuishi hapa katika maisha yako yote, na utaishi kama kiburi, na ndugu zako watatambua kuwa umekufa. Nadhani tumeelewana.
Aki Kevo, usinifanyie hivyo. Unajua bado niko na mtoi na ni mdogo, tafanyaje?
Ungejua hilo usingefanya ujinga, na kuanzia leo utaishi kama kivuli.